Bishop Ben Kiengei ameweza kushikisha Cukura wa Nairobi na amesema huyu jamaa asiachiliwe. One week later after yeye kutamka hiyo mambo yote, Cukura saa hii ashakamatwa akapelekwa kwa koti, and on that particular same same day kuna jamaa ambaye amepiga simu from the ministry, amesema huyo jamaa asitoke hapo, usitoke hapo, asiachiliwe. But today being on 22nd mwezi wa 4 2026, tunajua Bishop Ben ako kwa mazishi ya brother ya Karangu. But how comes that authority from above ishapatiana orders na ikasema huyu jamaa asiachiliwe? So kuna drama ambayo imefanyika na pia ni ya huzuni. But before that, ukahaha Bishop Ben, mbona una support two term, two term, alafu mtu akioppose two term unamwambia huyo jamaa akamatwe? Okay, tulieni. Hii story haijaanzia hapa. Back in time, kuna huyu mama anaitwa Wanja Nyarari na anajitanga German Chef. Sitaki kumalizia. My guys, munajua ni nani naongelesha. Huyu German Chef aliweza kupiga kofi Cukura wa Nairobi kwa mazishi ya Betty Bayo. You remember the days? Alafu all of a sudden Cukura akakuja akainamilia huyu mama akamwambia, "Oh, pole, I'm so sorry." Wiki hazikupita 2 after wamerudiana na Wanja na akaanza kusifu sawa, Cukura akaanza kusifu Wanja. Every place anaenda anasifu Wanja. Jamaa akafanya nini? Akanunua hii gari. All of a sudden hakuna kitu ingine kwake imechange, but immediately amenunua gari. Hii gari alipeleka wapi? JCM iweze kumwagiwa mafuta. Na Bishop akasema huu kijana amekuwa sharp vizuri sana, kijana ameanza kukua mwelevu, kijana ameanza kufanya mambo vizuri. And all of a sudden nyota ya Cukura wa Nairobi ikaanza kupanda. Watu kaa Karangu waka come in through, wakamsaidia to organize event, akafanya launch, wasanii wakatokelezea and they supported this particular guy. But all of a sudden mambo ikaanza kugeuka because Wakorino waliitwa pale State House. Now here is where the problem started, because saa hii watu washaanza kusplit. Kuna wenye wana support one term na kuna wengine wana support two term. Siasa ikaletwa kwa gospel, watu hawakufurahia, but Cukura akasema, "Aha, hii crowd lazima iende to the next level, lazima niingie studio ni record mziki." But hii mziki yenye alienda kurecord imemleta ngori because immediately alisema wahubiri wamekuwa wasaliti, siku hizi wanaenda na wanasiasa, wanasiasa ambao who are in the forefront ya kumaliza Gen Z kwa nchi. Kwa njia nyingine ningetaka kusema kama kuna watu ambao wanasaidia kufyeka Gen Z, it is these particular religious leaders au wenye mnaishingi kuwainamilia mkisema how good they are, hao ndio wanasaidia. So Cukura alitoa ngoma na akataja watu kadhaa kama Bishop Ben Kiengei wa JCM, wa Korino, Karangu and others. Well, after that Bishop Ben Kiengei aliweza kutumia Cukura message personally, akamwambia, "Wewe Cukura, wewe wacha kuongea mambo yangu tena because utakuja kuregret, utakuja ku regret." Andika hapo na uweke kistari chini yake, because one week later Cukura wa Nairobi ameanza kufuatwa na vijana hapa town. Vijana tu wanamfuata, wanamfuata everywhere, but Cukura akajiuliza, "Ai, na watu wananifuatanga ni akina nani?" Akiwa kwa gari saa zingine anapatana na sura familia, nikawa wanamuangalia angalia, wanamsorora, wanatafuta ile time ako peke yake. Naye Cukura ni mjanja, aliweza kutafuta bodyguard moja. Alafu kuna siku ingine tena alikuwa shoot. Today as we are recording this episode, it is on 22nd mwezi wa 4 2026, 17:23 hours, that is East African time. Jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. And by the way, Kama huja subscribe, make sure umeweza kusubscribe, kulike na kushare hii video. In fact, kama huja like hii video, why have you not done that? Okahaha, that one is for you. Yes. Now, this is most important details zenye utawahi pata kwa video. Because mimi nachangamka na ukweli. Au mabloggers wanakudanganya. Hawataki kukuambia venye mambo ina happen. Mambo sio mazuri kwa ground. Ground watu washaamua. Washasema hatutaki two term, we want the one term revolution. Tunataka kila mahali tunaingia ni one term revolution because wamechoka na uongozi wa kuabduct watu. But hii siku Cukura alikuwa ameenda kushoot music video, saa jioni wakirudi, kuna huyu jamaa anawafuatafuata siku mzima. Wanajiuliza, hai, na huyu jamaa ni kaa anatufuata. So wacha tusimame tumuulize ni yeye. Wakati walimconfront hakuwa peke yake, walikuwa wengi, but walimanage kushika jamaa moja, wakamsalimia, wakamguzaguza kidogo and wakamweka kwa buti ya gari. Wakasema huyu jamaa lazima tumpeleke police station because ametufuata siku mzima. Although tumemsalimia kidogo, amekataa kujiongea yeye ni nani, wacha tumpeleke kwa police station. Kumbe huyu jamaa amekuwa akiwafuatafuata, anafanya kazi kwa kitengo cha serikali munaitanga National Intelligence Service, kupeleleza, kufanya uchunguzi. Wacha turudi one week before tuende hapa police station niwaambie what happened. Cukura wa Nairobi aliweza kuambiwa na dem anaitwa Charity Waruino, akamwambia pale kwa social media, "Hey, Cukura, wacha kushinda ukitolea Wakorino muziki, hiyo si vizuri." Naye Cukura akamwambia, na Charity Waruino, siku hizi uko na kiherehere, huwezi tulia ni upangwe, lazima ukuwe ukishout left, right and center kila mahali. Is it really necessary? So watu wakaanza ku get attention, wanajiuliza, hey, what is happening here? So kuna post moja ambao Cukura alimake ilichomea Waruino sana because alisema ndio maana uliachwa na bwana yako na ndio maana hujawahi pata mtoto. That statement alone iliweza kulete a lot of convincing two opposite talents pushing against each other, na kila mtu si anakwanga na mafans wake. Mafans wa Cukura wanasema, ah, kanyanga kanyanga, maliza. Alafu on the other side Charity wako zile za like, huwezi ambia mtu hivyo, kwani huna utu? Ubinadamu ni kama imekupotea. Jamani Cukura, si hata ungekuwa tu na kashima kidogo to these particular people. And people now were so divided. Kila mtu anajiuliza what is going to happen next year, because hapa mambo ni mbaya already, mambo ishaanza kuwa noma. Watu wangu, Charity Waruino was so emotional, akasema I'm going to report you na utaenda kwa koti. Sana sana wakati umeweza kufanya kitu inaitwa defamation, huyo mtu huanga anatumia wakili yako, anakuwarn through letter, alafu anasema wewe unafaa kufanya nini? Wewe unafaa kuomba msamaha, uapologize because you have done a very very ambiguous damage. Cukura hakusikia. In fact hiyo process yote hakuna yenye ilifuatwa. So Cukura aliambiwa tu tupatane kwa koti next week on Thursday. Thursday inafika, leo tuko Wednesday, Thursday ni kesho. So Cukura leo ameshinda kwa koti, lakini kuna mtu alipiga simu kutoka kwa gava akasema jamaa asiachiliwe, akarudishwa Thika prison. But before that, ingekuwa smart musikize hii story kwanza kutoka kwa MC Chris, mkuwe wapole, alafu nitakuja kufinya na kuwafichulia mahali ambapo panauma.
Hiyo sitawaambia sahi. After this story nawaambia hivyo. So this is MC Chris talking about it.
So now I told you Kenya is a fucked up country, especially when we come to the system. Now imagine after Cukura wa Nairobi amepelekwa kotini na koti kaamua ya kwamba huyu kijana ameachiliwa kwa dhamana ya 20,000 with the three others, so that is a total of 80,000. One, I think they never expected we will have lawyers who will be willingly to come and stand with the truth. Secondly, they didn't believe that maybe we can raise 80,000 within 5 minutes. All right. Sasa wakati tumetoa pesa na tukaondoka ndio waende walipe, bibi ya Cukura wa Nairobi kwenda kulipa, ameambiwa system is not working. The system is not working and they should wait. Na Cukura wa Nairobi akarudishwa ndani, wakamtoa sasa hapo Thika Law Court, wakampeleka Thika prison. So who is this powerful more than the Constitution of Kenya, more than the Court of Kenya, more than law, that want to intimidate everybody and to show them, you know what, we can control the system, we can control the court, we can control the officers, we can control everybody. And you think you people, you are safe just because maybe you're supporting them or maybe you don't support Cukura? It will happen to Cukura, it will happen to everybody else in this country. If the silence is what they will be served, they will intimidate everybody. If anything happens to that young boy, if anything happens to that four boys, this nation will stand and this nation will stop. Sasa hizo games zenye mnacheza zileteni, wacha tucheze sasa.
Hiyo ni message from MC Chris Kirubi, anajulikana kaa Chris pale TikTok, ni very famous, good MC, good vibes, ni beshte ya Githaiga wa chai. Now hiyo haijatuleta hapa, information umesikia. Sasa wakati Cukura walienda kwa polisi kupeleka ule jamaa walikuwa wameweka kwa boot, huyo jamaa wakati walimpatia askari wamesema ni makosa kubwa mmefanya because mume abduct mtu, alafu wakaambiwa iko wapi evidence ili tujue alikuwa amewafuata the full day. Watu wangu, ni uchungu sana wakati askari wanakuuliza haya maswali ukijua ni ukweli ulikuwa unafuatwa na ukijua the danger behind all that. Hapa ndipo unaanza kujua ala, kwani iko vipi? Because ule askari ambaye alikuwa on duty pale kwa OB alisema hawa majamaa wote wakamatwe, because aligundua ule jamaa ambaye wanasema ameshinda akiwafuatafuata ni askari NIS, National Intelligence Service. Watu wangu, very very important. Inasemekana a phone from above gave orders to those particular police officers to arrest Cukura wa Nairobi and the other three. So all the four wakaambiwa ingieni ndani. Ni kubaya, ni kunoma. Wakenya wako wapi hii time yote? Wakenya wako different places, but wakati wameanza kushikanisha story ndio wameanza kusema is a no. So the next day, kama venye katiba imesema, ukishikwa kesho pelekwa wapi? Pelekwa kwa koti. So leo walikuwa wamepelekwa pale Thika Law Court, ambapo content creators waliweza kutokelezea kwa wingi, na naweza wataja, let me wacha tu niwataje because walikuwa wengi. Ha? Walikuwa wengi. Niliona Tatae C, niliona Kioi ule wa TikTok, aha.
Nimeona hey, akina Banya. I saw all the people. Yani nyinyi wote, Priscilla wa Imani. Hey, Priscilla. Priscilla lazima atokelezee kila place. Thank you so much. Huyo madhe huanga anatuokolea place nyingi. Because wakati these particular people wamefinyiliwa wameenda places zote, tunajua ni nani huanga anatokelezea kuwa protect. Sasa unaona sasa Charity Waruinu, unaona Bishop Ben Kiengei, unaona Karangu, wote wako na machungu na Cukura. Wakenya kaa kuna kitu wanajuanga sana, wanatafutanga ile kapeti, the most petty thing wanakufight nayo. So Wakenya waliamua kufichua siri, wakasema wakati kulikuwa na birthday ya Karangu huu mwaka, Wakenya walichanga blanketi maduvet zipelekewe nyanya wazee kwenye kijiji cha Karangu, na Wakenya walifanya vile, but inasemekana kwamba hii ni allegations that Charity Waruinu alionekana akiuza hizo duvet, alionekana akiuza. So this is what might have happened. Charity Waruinu alipatiwa kazi place wanauzanga duvet, so alikuwa anaziuza kama venye wasanii wengine wanafanyanga na venye creators wengine wanafanyanga, but watu wakaanza kuleta porojo na propaganda, wakasema ah, hizi ni zile duvet tulichanga, na juu Waruinu ni best ya Karangu, watu waka assimilate, waka assume, because hii ni kuassume, wali assume that Karangu alipatia Waruinu blanketi maduvet aende akauze. Let me tell you, Maina, ikaripuka internet. Saa hii watu hawatulii, but the real information inasema hivi, kuna kitu moja ina happen. Bishop Ben Kiengei wakati alisema Cukura usitaje jina yangu, niko serious, ilimaanisha aliweza kuambia wasee wa serikali ambao huanga anawalamba kwenye nyaseng nyaseng, kwenye hagas, aliwaambia it is your time to protect me, it is your time. Nataka kuwapigia message ingine because this is message ambayo imenifikia saa hii. Wanasema they want to intimidate ũrĩa warĩ Cukura for petty case we solved because he said the truth previously which they don't want to hear. Wadau, tunaweza sikiza hiyo video kidogo, kwani hii ukweli inauma hawa watu ni gani? My guys, wacha niwachezee hiyo video, ni very very important nikiwachezea.
Oh. Koguo nĩ ũraigua ruo ũgĩkuĩrwo, nĩ ũraigua ruo mũno nĩ gũtigwo nĩ mũndũ waku wa hakuhĩ, ũguo ũraigua wĩna ruo ngoro-inĩ. Ũguo noguo aciari arĩa makuĩrĩirwo nĩ ciana ciao hĩndĩ ya maandamano, hĩndĩ ya Gen Z.
Ũguo ũrĩa ũngĩ.
Wacha niwachezee hii.
Tucemanie irebe-inĩ andũ mageka ũrĩa moĩ na mũtige gũtwenderia guoya. We are democratically Republic of Kenya children and we know our right. Tigai gũtinda mũgĩtua inyuĩ mũbatiĩ gũtũruma, ithuĩ tũbatiĩ kũmũruma. Na kuma ũmũthĩ niĩ mũndũ nĩ anjikie kara inyuĩ.
Sema tena.
Umesikia venye Bishop amesema? Right now mtu ajaribu kumrusha kidole wapi? Kwa mapua. Nataka kuwachezea video ambayo ilileta ngori. So my people, nipatieni time. Ango. Huh? This is it. This is it. Uh-huh. So this is the video. Sikize briefly, nita explain.
Njĩtagwo ũrĩa warĩ cũkũra ya Nairobi. Ngoro yakwa nĩ ndakaru mũno na ngoro yakwa ĩkaigua ĩna kĩeha nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Bishop Ben, mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya na mũgĩkũyũ wothe wagĩte ũmenyo ihinda rĩrĩ. Ngwenda kũheana ndũmĩrĩri ĩhana ũũ. Hĩndĩ ya maandĩko kana hĩndĩ ya tene kagwathiaga atĩa? Nĩ kwarĩ na mũthamaki wetagwo Firaũni. Na Firaũni mũthenya ũmwe nĩ athanire akiuga twana tuothe twa tũhĩĩ, atumia arĩa othe marathiĩ gũciarithia andũ mataneti mona.
Nipeleke mbele kiasi.
Goka Bishop Ben, mũndũ ũrarĩ na ngumo, mũndũ ũraragĩria andũ akamaigua, mũndũ ũrahunjagĩria andũ, mũndũ ũrendetwo mũno nĩ andũ, rĩu ũkirie kũhwererekera tondũ nĩ ũranyitirwo nĩ mangũ ma ũthamaki ũrĩa warĩ kuo matukũ-inĩ macio ma tene.
So wacha ni explain kidogo. Cukura was trying kuambia Bishop Ben Kiengei na Karangu umekosea sana because mlienda State House, because this. But hiyo ilikuwa opinion yake. So we ungetokelezea upatiane opinion yako, haingekuwa shida as long as we uko kwa hii industry, ungekuja tu explain, okay, mi niliita the president because of this na mi nilifanya hivi because of this. Na kama hutaki kuexplain, wacha kushindania na hiyo story, enda zako. But wewe kujaa mahasira na makasiriko, unaenda to the office of sijui DCIO, unaanza kupress charges against this particular guy, hiyo ni stupidity. Kuna mtu ambaye amepiga simu wakiwa kwa koti akasema huyu jamaa asiachiliwe, inaaminika it is inside the system, na tunajua who is in the system. Tunajua President William Samoei Ruto hako Kenya, and President William Ruto haezi enda kushika jamaa kaa huyu. Zi. Tunajua who is. It is the circle of Bishop Ben Kiengei. My guys, have a nice time. Jina langu ni Tony. I don't know what will happen next. See you in the next episode. Tuonane and make sure to like, subscribe and share. Wadau, iwabambe, iwa nice. Ni mbaya. Yaani hii nao ni mbaya.